Mieyusho tu. Baadaye akiwa ya kawaida, mambo kama haya yakiwa ya kawaida, atakuwa anabakwa dada yako barabarani, unapiga kelele, watu wanaona amemkamata, ndo basi, ndo sasa hivi si unajua vijana tena ndo zao, ndio tushakwisha tena.
Mm. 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 Mm.
Ni kama mataifa ambayo yalishindwa kuzuia gani ya kuweka sera nzuri za umiliki wa bunduki, leo hii ndio yana matukio makubwa sana, ikiwemo South Africa.
Shughuli imeisha. Mm.
Jimbo la Hebron, matumizi ya bunduki ni makubwa sana, mataifa ya wenzetu huko kwa sababu waliona ni kawaida, hawakujipanga mapema, wakaona ni jambo la kawaida kawaida.
Mm. Mm.
Matokeo yake leo hii wanatafuta namna bora ya kuondoa umiliki wa bunduki kiholela.
Mm.
Yeah.
Nipe story kuhusiana na yule jamaa yule aliyopanda kwenye daladala akavaa kinjunga yule. Niliona kwenye WhatsApp status yako sasa mchizi oya, kuna juzi nimeona kwenye status ya Nash MC anasema alikuwa yupo zake sehemu kwenye daladala mitaani kwao huko Mbagala Chamazi huko. Akapanda mtu kwenye daladala amekula kinjunga mpaka humu. Unajua alafu mtoto wa kiume kinjunga mpaka humu. Ilikuwaje?
Wana jina lao wenyewe, wanavita vikumanina. Sijui kama neno zuri kulitamka, lakini ndo wana majina yao ya ambayo mara nyingi watu wanaovaa vile ni watu ambao kijamii si watu ambao wanaweza kusema hawa wanatuwakilisha wanaume katika wanaume wetu. Kwa hiyo kila mtu alishangaa kwenye daladala zima ilikuwa kana hii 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 jamani, lakini ndo simuone tuli mambo ya mavazi watu walipiga, watu yalianza mapole pole. Wawazi vijana hao, unajua hamwezi kuingilia, hamwezi kuingilia, hamwezi kuingilia. Leo hii ndio imekuwa wao wanaingiliwa.
Mm. Mm.
Sisi hatuwezi kuingilia, wao wenyewe wameamua kujiingilia.
Mm.
Safi kabisa. Wanavaa wanavyotaka, wanafanya wanayotaka, na haki wanazitafuta na watazipata.
Mm. Bana, sasa Maalim, unajua tukikaa hapo kwenye fashion nyingi tunazoziona kwa wasanii wetu nyingi zinatoka kwenye mataifa ya magharibi. Kwa mfano ulizungumza kuhusiana na yale mabuti yale.
Ndio.
Mimi nilifikiri ni ya Kanye West yale, mibuti fulani hivi.
Achana na hizo, kuna viatu niliwahi kuviona Ujerumani kwa wingi. Sasa aina ya watu waliokuwa wanavaa vile viatu, naona hawa mbona sio kawaida, ni wanaume lakini ni mashoga au ni tabia zao za kishoga.
Mm. Mm. Mm.
Unajiuliza huyu vipi viatu hivi? Alafu sasa unakuja hapa nyumbani unakuta kuna wanamuziki wenye video zao wamegonga vile viatu. Sasa unauliza vipi? Anaambia hawajui, maskini ya Mungu, kwamba hivi viatu wanavyovaa vinawakilisha kina nani katika taifa. Kwa hiyo unapoenda sehemu uliza kwanza. Kuna huu msemo unasema ukifika Roma fanya kama afanyavyo Warumi, au sasa hivi una umakini msemo huo.
Mm.
So ukifika sehemu tena ukuta watu wamevaa shanga na wewe uvae, inawezekana vipi?
Haiwezekani.
Ukipiga picha kwenu huko tena wauliza mara mbili, bwana vipi kishawaka? Oh, bwana.
Kweli.
Alafu lazima tujue pia hatuwezi kila kitu tukafanya kama wanavyofanya watu wengine. Hata maisha hatuwezi kuigana mzee.
Ni kweli. Ni kweli man.
Mimi na kwa sababu wewe umekula nyama na mimi nile nyama, hapana.
Haiwezekani.
Kwa kama nyinyi mmeamua kuchagua aina fulani ya maisha wa Afrika au watu fulani, jamii fulani, kama ikubaliana na hilo jambo, ndio utaratibu huo tuliojiwekea, sio ugomvi. Yaani hapo haihusiani na swala la ugomvi.
Yaani tusilazimishane.
Yaani mliamua kusema na maisha haya ni sawa sawa kwa upande huu, na nyinyi huko fanyeni hivi, hapana. Maana yake mnapotuhubiria demokrasia mnatudanganya. Demokrasia ni kukubali kuto kukubaliana. Bwana sikiliza, mimi huyu kiongozi namchagua, mimi simkubali. Poa, mimi nitampigia kula fresh fresh, sio ugomvi.
Mm. Mm.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa kwa vijana ambao ni wasanii lakini hawajui vitu wanavyovaa, unawaambia nini katika masuala ya fashion? Una ujumbe gani?
Wawe makini, wawe wanatafuta kwenye mitandao, wanaangalia fashion hii inavaliwa vipi, kina nani, kwa muda gani. Sio kila kitu cha kuweza kuvaa tu.
Mm.
Unajua mtu mwingine anaweza akatutazama anaona jamaa wana complicate maisha au wanaongea sana. Yaani huwezi kuona athari ya jambo lolote mpaka muda fulani upite.
Mm.
Kwa muda huo utaona ni mzuka, lakini ikipita muda fulani na wewe una watoto wa kike wa kiume, alafu na sisi tunazungumza maneno kama haya. Mimi nazungumza kwa niaba ya vizazi vinavyokuja miaka tena siku hizi, kwa sababu vizazi vinakuwa kwa haraka, miaka 10 15 utashangaa balaa.
Mm. Mtiti.
Haya mambo tulikuwa tunaambiwa miaka kadhaa nyuma na wazee wetu, itakuja kipindi tutaambiwa bwana muoane wenyewe kwa wenyewe wanaume, tulikuwa tunaona kama siara. Leo hayapo.
Yapo.
Sasa
Yapo. Na sasa Nash, katika ziara ambazo umezifanya hivi karibuni Marekani na Ulaya, umewakuta watu ambao wapo katika mataifa hayo au katika mabara hayo, especially watu wa hip hop, wao wanapambana kurekebisha nini kwenye mitaa yao kule? Yaani ni kitu gani unasema kabisa wa jamaa wanakipigania, kama sisi hivi na masuala ya ukatili, kutunza maadili na vitu vingine kama hivyo?
Wao mara nyingi tena wenzetu wale wana shughuli nyingi sana za kijamii.
Mm.
Juzi tu umeona hapa KRS-One alikusanya watu wakaenda mtaani kutoa kupata sauti kuhusu mambo ya kansa, afya nini.
Mm.
Hebu angalia hip hop ilivyokuwa kitu kizuri.
Mm.
Afya yako, kisukari. Iangalie hip hop inaelezea kuhusu kisukari.
Mm.
Hapo ushakusikia wana hip hop gani wanaungana kuweza kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na sukari, uchangiaji wa damu, mpaka serikali iseme. Yaani wasanii wakiona jambo, kwanza nikupe mfano, nikupe jambo kabla swali lako sijaenda, ni waase tu wasanii au niwaambie Watanzania hawajui.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa hivi kuna shida kubwa ya fikra za wanamuziki kuhusiana na neno mchongo. Wasanii sasa hivi wa Tanzania wengi hawafanyi kitu mpaka waone huo ni mchongo. Jambo lolote utakalomwambia mwanamuziki au msanii wa Tanzania yoyote, atakuuliza bwana, wa mchongo unakaaje? Hajui kwamba ana wajibu gani kama mwanamuziki.
Mm.
Hajui jamii inamhitaji katika kipindi gani. Hajui anatakiwa kurudisha kwa jamii katika mtindo gani. Yeye anafikiri tu kwamba ukishakuwa mwanamuziki wewe unatakiwa upate michongo tu.
Mm.
Na ndio maana serikali inawatumia wasanii wengi ambao si sahihi katika matangazo, katika vitu vingi sana. Wale wanakwenda kufanya ile tukio kwa sababu ni mchongo. Ndio maana mara ya mwisho uliona kulikuwa na siku ya dawa za kulevya duniani na mihadarati.
Mm. Mm.
Kila mtu mwenye akili zake alistuka kuona pale Kalapina hayupo. Kalapina ni mtu ambaye hamna asiyejua harakati zake. Lakini pale waliokwenda kuperform sijui wadudu, sijui watu wengine hata wahusiani, nyimbo zao wazipo.
Yaani sio watu wa mambo hayo yani.
Yaani sio watu wa mambo hayo.
Mchongo.
Ni mchongo. Yule anayepewa kutafuta wasanii, msiba mtupu. Anatafuta wasanii wa kufurahisha, wa kujaza watu ili ionekane tukio la mheshimiwa rais lilijaza watu, pasipo kukumbuka kwamba ajenda ni nini, msanii gani ni sahihi. Hip hop bila madawa inawezekana, haijashindikana.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Taasisi ya Kalapina Haneo, Harakati Network Organization, Kalapina akapewa kipindi na hayati Ruge Mutahaba.
Mm. Mm.
Bado umuoni akienda kupiga wimbo kwa kukusanya na wasanii wenzie, kwa sababu ni Kalapina, kwa sababu ni hip hop, pengine mbele ya macho rais hatofurahia. No, mpe mtu sahihi sehemu anayostahili, ndicho kinachotakiwa. Mimi katika jambo niliona kabisa kwamba jambo la kipumbavu lililowahi kufanyika ni lile kuto kumhusisha Kalapina siku ya dawa za kulevya duniani.
Mm.
Jambo la fedheha kabisa. Waliokabidhiwa mamlaka siku ile ya kutafuta wasanii walikosea. Kiukweli walikosea. Kama wanatazama wakae wakijua walikosea.
Mm.
Kalapina huwezi kumwacha katika harakati za kupinga dawa za kulevya katika nchi hii.
Sawa sawa.
Amefanya vizuri sana. Nirudi katika mzizi wa swali husika.
Mm.
Umeniuliza kuhusiana na ulikuwa unasema
Wenzetu kule mbele kule, wao wanapambana kurekebisha nini?
wao wanatumia utamaduni wa hip hop kuelezea vitu chanya sana, vitu vitazamo chanya.
Mm.
Nimekutolea mfano kina KRS juzi, afya, sukari, mwili wako nini. Mimi pia nishawahi kushirikiana taasisi moja inaitwa Next Level ya Marekani, walikujaga hapa tukashirikiana. Wao walikuwa wanatoa elimu ya afya, masuala ya ukimwi na nini, na chuo cha Muhimbili.
Mm.
Hebu ona, lakini hapo shai kuona wana hip hop tunahusika na mambo hayo. Hiyo ndio changamoto ya wana hip hop Tanzania.
Wana na wao wamejiingiza kwenye michongo.
Ukitangaza lakini si walaumu wenzangu, kwa sababu kama hivi mimi nimetangaza, nimeenda mpaka kwa Watanzania, nimetoa matangazo ya mchango. Nani anajali? Watu wanakata tamaa, raha. Anashikamua hivyo hamna noma, lakini wanajua kabisa Nash ili atoboi. Na kweli sijatoboa.
Mm. Na kweli watu wamekutupa, mwacheni mahali apambane na mambo yake mwenyewe. Jambo ni jambo letu sote. Sawa, so far so good. Nash MC ana miradi kama 8 hivi kwa maana ya EP, Album pamoja na mixtape, na nadhani pia kuna album nyingine inakuja kama nimeangalia vizuri juzi juzi kwenye mitandao yake ya kijamii. Nataka tuzungumze kuhusiana na hilo kama naweza kuzungumza sasa hivi.
Bado jiandae kuongelea mradi mpya, ingawa mradi mpya upo na alhamdulillah tumefikia pazuri, lakini nitakapokuwa nahitaji kuliongelea itakuwa tutaitana mimi na wewe kuongelea album tu mpya pamoja na Black Ninja.
Bado. Haya. Sawa. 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 Basi haina noma. Nash, mimi nakushukuru sana kwa wasaa huu tuliopata. Natumai tumezungumza mambo mengi mazuri ambayo pia kwa mtazamaji wa Chimbo la Hip Hop atakuwa amejifunza mengi mno kupitia interview ambayo nimeifanya na Maalim Nash MC kutokea kule Mbagala, Chamazi, Bamia, Dar es Salaam.
Chamazi Bamia. Unapenda kutumia Nash MC Alwata, lakini wewe twende na Maalim.
Maalim Nashi. Maalim Nash, kwa sababu MMC mnasema sijasikia milio, sijasikia miluzi baba.
Na wako wengi sana.
Kwa hiyo Maalim kaona hapana, mimi siwezi kwenda katika njia ambayo hawa vijana wanaenda.
Neno MC washaliharibu.
Washaliharibu do.
Nimetoka kumuona mwanangu Mawenge alikataa, aliondoka P the MC akaja Mawenge.
JP Mawenge.
Kwa sababu du Kinata MC, Balaa MC, kwa hiyo tuna ma MC sio mchezo. Kwa hiyo naona hebu
Fidi amesema wana rap off key. Kasema watu wa Singeli wanachana lakini achani wako off key. Yaani ukiwasikiliza Fidi wala Fidi. Fidi wala.
na hakuna kitu kinaitwa misingeli michano. Michano ni kwenye hip hop.
Hakuna kitu. Ukiwasikiliza kwambia ukiwasikiliza ni kama wale mabraza wa zamani ambao walikuwa hawajui kuchana wakaamua waachane na hiyo michikasi. Hawana vigezo vyovyote lakini wanachana na wako off key.
Na vile vile kwa kuongezea, hakuna kitu kinaitwa, yani michano unaipata katika hip hop. Hakuna sehemu nyingine utakutana na michano.
Singeli michano.
Ndio hizo ajenda zinasukumwa ili kuua mtikasi fulani na watu waendelee kula ugali kupitia wajinga kama hao.
Basi ana noma, kama una cha kuambia watu wetu hapo unaweza kuambia mahali mimi tukamilishe mchongo.
Watanzania, ujumbe wangu kwenu ni kuweni makini na vitu ambavyo vinawajia sana katika ulimwengu huu wa sasa hivi. Kuweni makini na kuchanganua nini mnatakiwa muwaoneshe watoto na nini ambacho mwafiche watoto. Kuweni makini na jamii ambayo mnaishi nayo. Kuweni makini na watu ambao mnaishi nao kila siku katika mtazamo ambao mnaenda nao kimaisha, kwa sababu hali ya kimaisha ama hali tuliokuwa nayo, watu wamebadilika sana katika ulimwengu huu ama katika taifa letu. Kwa hiyo nawaasa Watanzania wenzangu, tuwe macho katika kila kitu ambacho tunakipokea, tujifunze kuchanganua na kuchagua ili kupata jamii iliyokuwa bora na kutengeneza vizazi vyenye kuweza kuleta maendeleo ya kweli katika jamii yetu.
Hili ni Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior. Asante. Subscribe YouTube channel yetu. Tunaweka nukta hapa na Maalim. Till next time.